Baada ya miezi kadhaa ya kutafuta haki kwa udi na uvumba kwa mwenda zake, hatimaye huenda familia yake ikapata haki. Hii ni baada ya maafisa wawili wa polisi kufikishwa mahakamani na kubainika kuwa walihusika na kifo cha Mwandaza. Jaji wa mahakama haya Martin Muya alisema kuwa kuna ushahidi wa kutosha kwa washukiwa kufunguliwa mashtaka. Aidha, wawili hawa Veronica Gitahi na Isa Mzee wamekanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana shilingi 500,000 kila mmoja. Kesi yao itasikilizwa tarehe 23 na 24 mwezi huu.
Mwelekeo wa mwanzo ulikuwa kule kufukua mwili, haki ilitendeka na washtakiwa wamepatikana na kesi ya kujibu. Kwa hivyo tunashukuru sana, kesi inaendelea vizuri.
Hivi naona nitapata haki. Najua hivi sasa nitapata haki.
Kwekwe aliaga dunia kwa kupigwa risasi tarehe 22 mwezi Agosti mwaka jana baada ya maafisa 8 kuvamia nyumba yao kutafuta mjomba mwenda zake aliyeshukiwa kuwa gaidi. Katika pilka pilka za msako huo, inadaiwa kuwa askari walifyatua risasi na kumuua Kwekwe, msichana wa miaka 14. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.